Mambo guys, so nimekutana na story ya mdada anasema tangu anunue wigi lake la human hair kwenye peji fulani online, kila akilala usiku anaota anakabwa. Ngoja tumuite mwenye story yake Sara. Sara anasema yeye alikuwa ni mpenzi wa mawigi tangu zamani na hili sio wigi lake la kwanza kununua, ila kuna siku alikuwa amekaa anaangalia kwenye social media Instagram, akakutana na tangazo. Kuna mtu anatangaza kwamba anauza human hair wig kwa bei nafuu. Sara alikuwa ametokea kulipenda ile wigi, so akanunua, akabook appointment ya kufanya installation. Alipofika kwenye ile saluni, yule mwenye saluni akamwambia, hivi ile wigi umenunua wapi? Mbona ni kama sielewielewi. Sara tu akamwambia, nimenunua kwenye duka fulani hivi online, wamenifanyia delivery. So kweli akawa amewekewa wigi lake, akafanyiwa installation. Anasema tangu awekewe lile wigi kichwani, alivyofika nyumbani usiku ule ni hakulala, ni alikuwa anakabwa usiku na jitu ambalo sura haionekani, linaonekana tu liwigi ambalo linafanana na ambalo lipo kichwani kwake, lakini pia limevaa manguo meusi. Sara anasema ile hali ya kukabwa iliendelea mpaka siku ya tatu akawa amechoka, akaenda kwenye saluni ile ili wamtoe lile wigi. Yule mwenye saluni akamwambia, mbona unatoa mapema hata wiki haijaisha? Akamuelezea situation yake anayopitia, akasema ndio maana nilivyoliona lile wigi siku ya kwanza niliona kama silielewi. So kweli akawa ametolewa wigi, akawa ameenda nyumbani. Akiwa njiani akaamua alitupe kabisa ile wigi njiani, hataki kabisa kurudi nalo nyumbani in case labda likaendelea kumtesa usiku. Anasema baada ya kulitupa lile, alipofika nyumbani anaingia ndani kwake akalikuta wigi lipo kitandani kwake. Alishtuka akapanic, akawa amempigia simu yule mwenye saluni yule ambaye ni rafiki yake, akamwelezea kwamba moja mbili tatu, nimetupa wigi njiani and then nimelikuta nyumbani. Yule mwenye saluni akamwambia, sikia, chukua mafuta ya taa, choma lile wigi. So akawa amefanya hivyo, akawa amechoma lile wigi. Baada ya kulichoma lile wigi, akawa umefika usiku, akarudi akaenda kulala kama kawaida. Anasema usiku huo pia akawa amekabwa sana, yani kuliko hata siku zingine, na lile jitu ambalo limevaa wigi usoni. Anasema around saa 11 asubuhi akawa ameshtuka kwenye huo usingizi, akainuka. Ile anainuka kitandani anakuta wigi alilolichoma jana yake lipo kitandani kwake. Akawa amepanic, akakimbia ndani ya nyumba yake, akakimbia mpaka kwenye ile saluni ambayo rafiki yake yule yupo. Lakini kwa sababu ilikuwa ni saa 11 asubuhi akumkuta. Kwa akawa amekaa pale amemsubiri mpaka alipofika ile asubuhi. Mwenye saluni alipofika asubuhi akawa amemuelezea kwamba nimechoma ile wigi lakini nimelikuta kitandani bla bla bla. Yule mwenye saluni akasema, mimi na mtu wangu ni mganga, kama utataka nikupeleke twende. Kwa sababu Sara alikuwa yani amefika amechoka, akasema twende tu. So alipofika kwa yule mganga, yule mganga akasema leteni lile wigi, leta sijui kuku, leta sijui mahindi, akawa ameitisha vitu. Walivyoleta vitu vile akawa amefanyiwa hayo mauganga yao. And baada ya hapo Sara anasema hakuwahi kuota tena lile wigi wala hakuwahi kuliona. Ila alichoambiwa na mganga ni kwamba lile wigi lilitengenezwa na nywele ambazo mtu aliuliwa and then wakamnyoa zile nywele wakaenda kuziuza. Ndio maana alikuwa anaona maluelue.